Leo tuende kuangalia manyanyaso wanayopata akina baba ambao wanachepuka nje ya ndoa zao, wanaenda kutembea na vibinti vidogo. Yaani unakuta mbaba ana miaka 60, ana miaka 70, ana miaka 50 na kitu, wengine hata miaka 40 na kitu, lakini wanatembea na mabinti waliozidi miaka 10, 15. Mtu ana miaka 40 na familia yake, lakini anatembea kibinti cha miaka 18, 19, na miaka 50 anatembea na kibinti cha miaka 20, miaka 70, wengine 80 wanatembea na vibinti vya miaka 20, 25. Yaani kuanzia binti kuanzia miaka 18 hadi miaka 30 pale 35. Wengi sana wanatembea na wababa wazee wenye familia zao, watu wenye heshima zao, wengine ni wabunge na wengine ni watu wenye vyeo vyao tu kwenye vya kisiasa, wengine na vya kijamii, wengine ni madiwani na kadhalika, na wengine wana vyeo kwenye makampuni, maafisa na kadhalika. Hao wote wanatembea na hivyo vibinti vidogo vidogo, wanadhani kwamba wanapata faida, lakini kumbe ni manyanyaso tu. Sasa leo tuangalie manyanyaso ambayo wanapata hawa watu kwa hivi vibinti wanavyotembea navyo. Unaona? Kwanza ni kuchuma pesa nyingi sana. Yaani mtu pale akienda pale kwa binti ni lazima atoe pesa nyingi sana. Wengine wanampangishia kabisa binti nyumba, wanamnunulia gari, wengine wanatoka nao guest, wanaenda lodge, wanatumia pesa nyingi lodge, na anakaa lodge ya 200,000, laki ngapi, lakini mke wake hajawahi kumtoa hata kwenye lodge ya shilingi 10,000. Yaani mke wake anakumbukia tu alivyokaa lodge siku ya honeymoon, lakini huyu baba kila wiki yuko na hicho kibinti, anachuna pesa nyingi hata kama hataki kutoa. Unaona, anatoa, binti analia, anabembeleza pale, lizeli natoa. Lengo lake tu ni kwamba alinde mahusiano na hicho kibinti. Unaona. Na kitu kingine ni kwamba pamoja na hayo vile vile hafurahii mapenzi kwa hiyo binti. Yaani anachopata zaidi ni kuwa naye tu, yani, lakini hadhiriki sana kimapenzi kwa huyo binti, kwa sababu hao mabinti wakati mwingine hata pale wanaposhiriki lile tendo, basi binti anakuwa hana hisia au anamwambia tu fanya umalize, na fanya tu umalize, yani hamna ile attachment wala connection. Unaona. Na hawa mara nyingi huwa wanawafumania na vijana. Unaona, hawa mabinti kama nilivyosema kwamba hawana hisia na hawa wazee. Unaona, na kwa sababu hawana hisia na hawa wazee, wanajikuta kwamba hao mababa wanaishia kwa kukuta mabinti wakufumania na vijana, kwa sababu hana hisia, yupo mtu ambaye ana hisia naye. Kwa binti anakuwa na kijana wake ambaye anampenda, ambaye wana enjoy mapenzi yake. Kwa hivyo, na imetokea wazee wengi sana wamekutana na hii kitu ya kuwafumania hao mabinti. Unaona. Kitu kingine ni kutokana na kufokewa wasipokuwa na fedha. Unaona, na hata kunyimwa mapenzi. Unaona, yani asipokuwa na fedha tu tayari washageuka chui na swala. Unaona, yani hataki kabisa kusikia kwamba huna fedha. Unaona, nakwambia fanya ufanyavyo uniletee fedha, kwa sababu binti anajua target yangu pale ni fedha, na huyu target yake ni mapenzi. Kwa hiyo no mapenzi no fedha. Lakini mke wako hata kama huna fedha atakuvumilia, ataendelea kuupenda. Na vile kutukaniwa wake zao wa ndoa na wakati mwingine hata watoto. Yaani ukimudhi tu anatukana mke wako, mke wako hivi na hivi, hata watoto wako hivi na hivi, yule analibichwa likubwa hivi. Yani anatukana tukana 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 kwa sababu anahisi labda mke wako anakubana na nini. Unaona. Kitu kingine, kusemwa vibaya mbele ya mashoga. Unaona, mbele ya mashoga zake, basi anakusema tu vibaya. Utamsikia anasema kibabu changu hicho kimekuja. Unaona, yani mpo labda sebuleni, yupo sebuleni na mashoga zake wanaongea, unagonga hodi pale getini au unapiga honi, umekuja na gari yako. Unaona, anakuambia nendeni chumbani, kibabu changu kimekuja. Unaona, au kikongwe kile kisumbufu. Yani hapo sasa wanapiga story na anapiga story na mashoga zake, wewe unampigia hello baby, hello baby, hello baby. Unaona, lakini kabla ya kupokea simu, wakati anataka kupokea simu anasema kizee kisumbufu, akijua kama sisi tunaongea hapa. Unaona, akipokea utamsikia hello baby nakupenda, lakini kumbe hujui alichoongea pale ambapo kabla ya kupokea simu. Unaona, anasema kibabu kinachafua chafua tu, mimi leo nataka niende kwa mpenzi wangu. Yaani huyo binti ana promise na mpenzi wake, alafu wewe unasema kwamba umefika ghafla. Unaona, nyumbani pale, basi anaambia mashoga zake, Labda umefika kwake, baada ya kutoka tu labda anampigia rafiki yake anasema kibabu kinanichafua chafua tu, mimi nataka niende tu kwa mpenzi wangu fulani, unaona, au kinaniletea laana za mkewe, unaona. Yani mfano umegombana na mke wako, umeenda kwa binti unakiambia bwana kule kuna tatizo hili na hili na hili, anakuambia ananiletea laana za mkewe. Yani hapo ndo ufahamu kwamba hakupendi, unaona. Na mara nyingi anaweza akapretend kama anakujali hivi, lakini kiuhalisia ni kwamba hana upendo wa aina yoyote kwako, unaona. Na vile vile wengi wanaosalitiwa, nimesema kwamba wengi wanasalitiwa na hawa nani madada, kwa sababu wana watu wao vijana wenzao ambao wana enjoy nao maisha, unaona. Kwa wengi wanasalitiwa wanaishia kupata ulemavu na wanaishia kufa. Kuna wakina baba wengi sana wamepata matatizo ya kupata ulemavu, na wengine ulemavu umesababisha kufa, au wengine wamepata shock wamekufa kwa sababu anamhudumia binti kwa gharama nyingi, anampa matunzo yote, lakini anakuta kwamba binti anatoka na kijana, au anakuja nyumbani anakuta binti yupo kitandani na kijana mwingine, unaona. Amemnunulia gari, huenda akamjengea nyumba, huenda amemsomeshea hadi watoto, na watu wengine huenda sio wa kwake, unaona. Lakini anajikuta kwamba anafanywa hivyo, wanaishia tu kufa kwa sababu ya jinsi ambavyo wakiongea na huyo binti, binti anaonyesha kwamba anawapenda sana, lakini kiuhalisia hapo hakuna upendo wa kweli. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni washauri tu akina baba kwamba ni vyema basi kulinda familia, kutunza familia zenu, na vile vile kulea watoto katika misingi bora, unaona. Achana na nyumba ndogo, usije ukafa kabla ya wakati. Mpende mke wako, unajua mke wako umetoka naye mbali, na yeye vile vile alikuwa kama hao, au unaona kwamba wako nani saa 6 na mke wako na mke wako alikuwa hivyo hivyo, unaona. Basi mpende mke wako. Hicho kidada kikupendi, kinakupendea pesa zako tu. Kwa hivyo na vingi sana sasa hivi vina ukimwi. Kwa usimpelekee mkeo ukimwi. Imagine unampelekea mkeo ukimwi, wewe unakufa na yeye anakufa, unaona. Mnayumbisha familia, unaona. Unaweza kusema kwamba mimi nitatumia kinga. Kinga wakati mwingine huwezi ukakinga mdomo, huwezi ukakinga mapaja, huwezi ukakinga uso, ana vidonda usoni na wewe una kikovu usoni, una vikovu kwenye mapaja, yani wakati labda wa kutoa kinga ile ukatoa vibaya au ikachanika, yani kuna mambo mengi sana, unaona. Kwa hivyo niseme tu kwamba penda familia yako, tunza watoto wako, achana nayo mambo ili uweze kuwa na familia bora, ule familia bora na kizazi cha baadaye kiweze kuwa bora, unaona, ili nawe uweze kuwa mzee bora, sio mzee wa hovyo. Maanake kama utaanza hivi labda na miaka 40 hadi kufika 70 utakuwa ni mzee wa hovyo kabisa. Utawashauri nini wale vijana, unaona? Mimi nadhani hadi hapo niishie hapo, niseme kwamba pamoja sana. Basi.